Hivi nyewe wanaume mpoje? Mbona mliziki na mnachopewa? Yaani wewe rafiki yangu nilikuona mtu wa maana kabisa. Kumbe ni bogazi, hamna kitu. Hivyo wakwenda kutembea na pete wewe? Hivi ulijua watu hatutojua eh? Sasa tunajua. Na hii siri imetapakaa kila sehemu. Sasa sikiza nikwambie. Siku zote mimi nilikuficha na hii siri hakuna mtu yote anayejua. Sasa acha nikumwagie. Unaiona hii mimba? Hii mimba ni ya kwako mkongwe.
Mipango naomba usinichanganye. Mipango usinichanganye kabisa. Mimi nakumbuka vizuri, mimi na wewe tulikutana siku hiyo moja tena kwa bahati mbaya. Sasa unawezaje kuniambia ujauzito ni wa kwangu? Umekosa watu wa kuwapa? Hebu sikiliza Mipango, nina mawazo kibao kwenye kichwa changu. Naomba nawe usiniongezee mawazo yako kipuuzi puuzi. Kama umekosa mtu wa kumpa huyo mtoto, katafute, sio mimi. Mjinga wewe. Naomba uniache kabisa.
Unajua unachekesha. Nani aliyekuambia mimba inaingia siku mbili? Mimba inaingia siku hiyo moja. Tena muda ule ule mliotoka kufanya. Sijui unanielewa. Sasa we kataa, kubali. Hii mimba ni ya kwako. Na siku zote nilikaa nayo kimya, sikutaka kumwambia yule boke mke wako yule. Na sijazagaza. Ukitaka nikitibue, naweza nikakitibua kuanzia sasa hivi. Tena naweza nikamwendea hata boke wako huyo, nikaenda kuvuruga kuvuruga, msiendelee. Hii mimba ni ya kwako na nikitaka muda wowote ule kuishi na wewe, naishi na wewe na unalea hii mimba. Ila tu sijataka hayo yote. Nimeamua tu kumpachikia yule Montega ile hii mimba. Nilikuonea huruma tu, lakini hauna akili bogas. Yaani wewe kwenda kutembea na pete wewe. Nipishe mimi hapo nipite.
Mwingine na mwingine naye naye kampa mwingine sirio siri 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 siri.
Hili lenyewe hili. Hili lenyewe. Hadi moyo umehama ujue. Hivi kweli au? Ujue alinibonda huyu bila kosa. Sasa ili kama picha la Govinda hili. Ili siliachi nalisema mshenzi huyu. Ila sasa hapa kabla ya kulisema namwambia. Namwambia sasa mshenzi wewe ulinipiga mara ya kwanza. Ukaniambia nimetoa siri na sikutoa. Sasa nalisema hapo babu.